Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Asifiwe Mwokozi.
Praise the Lord Jesus.
Kwa majina naitwa Harriet Ajambo,
My name is Harriet Ajambo.
natoka Uganda.
I come from Uganda.
Nashukuru Mungu juu ya watoto.
I thank God because of this, my children.
Mimi nimekuwa tasa kumaliza miaka 19.
I've been a barren for 19 years.
Miaka 19,
For 19 years,
kwa miaka 17 nimekuwa kwa ndoa
for 17 years I've been in marriage without a child.
bila mtoto. Mpaka bwana alikuwa anazaa nje analeta watoto nalea.
Until my husband used to give birth children outside marriage and bring children for me to take care of.
Kwa watoto wawili wenye nililea, wengine wakakua mpaka secondary,
The two children I took care of, the others grew up to the secondary.
wakaanza kunitusi mimi ni tasa.
They started abusing me that I'm a barren woman.
The whole family kantusi mimi ni tasa.
Familia yote abused me that I'm a barren woman.
Time came akanifukuza.
Muda ukafika, they chased me away from home.
Wakasema lazima nitoke.
They just have to leave their home.
Sasa bwana wakamletea bibi mwingine.
Now they brought another wife to my husband.
Nikarudi nyumbani nikakaa kwa mama yangu, huyu ni mama wangu mzazi.
I went back home and stayed with my mother. This is my biological mother.
Nikakaa nyumbani but still nikiomba.
I stayed at home, but I continued praying.
Sasa in those 2 years yenye nimekaa nyumbani,
Now, kwa miaka miwili that I stayed at home, in the second year,
kwa mwaka ya pili nisikia Pastor Ezekiel akiomba.
I had Pastor Ezekiel praying.
And I was follow, nilikuwa namfollow on YouTube,
Na nilikuwa namfuata through YouTube.
on TV. This is the first time to see you live, Pastor Ezekiel.
Hii ndio mara ya kwanza kukuona moja kwa moja mchungaji.
Nimetamani sana sana.
I've really longed to see you one on one.
Wacha niwaambie, it's not that lazima, it's just sacrifice.
Let me tell you the truth, it is just the dhabihu.
When the man of God was preaching,
Wakati mchungaji alikuwa anahubiri, niligusa tu runinga.
I just touched the screen. This is my first time kukua hapa.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Mavueni.
It's my first time to reach Mombasa. I don't know whether I'm in Mombasa.
Ni mara yangu ya kwanza kukanyaga Mombasa, Kenya.
Sasa I just touched on the screen on my phone.
Now, niligusa tu katika kioo cha simu yangu.
Akaomba akasema
Then he prayed and said
ati I'm praying kila mama mwenye ako tasa,
that naombea every barren woman,
naomba ozae watoto wawili, watatu, wanne kwenda mbele,
I pray that you give birth to twins, three children, and triples, and even four ones.
na nataka wajukuu mniletee.
And I want you to bring me grandchildren.
Nikasema mimi naichukua.
And then I said, I receive it.
Then I heard him shouting.
Alafu nikasikia akipasa sauti akisema,
Akaambia ati nyinyi niko naongelesha nyinyi kwa kanisa mmekataa hii baraka.
saying, I'm blessing in church, but you are not receiving these blessings.
Wacha wenye wako kwa runinga wa receive.
Let those at TV receive them.
Then I said I receive it.
Alafu nikasema ninapokea.
From there I gave in my sacrifice of number 7, the number of rest.
Kuanzia hapo nikapeana dhabihu yangu ya namba 7, nambari ya kupumzika.
That was the end of the story. Nikapata mimba, hata sikujua.
Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa hadithi yangu. And then I conceived, I never knew.
Mimba ikaendelea kukua, mimi sijui because juu nilikuwa najua maybe nimeingia menopause.
Pregnancy continued growing. I never knew because I knew that
Kwani
Kupata hii mimba nimepata kwa 43 years.
I had already reached menopause.
ulikuwa na 40?
43 years.
She was 43 years when she conceived.
I'm now 45 years.
Sasa nina miaka 45 anasema.
Niliipata kwa 43 years.
I conceived at the age of 43 years.
Daktari walikuwa wameniambia I have fibroids.
The doctor had told me that I have the fibroids, niko na fibroids, and so I cannot give birth to any child.
That siwezi nikazaa. So now nikaichukua tu, maybe fibroids zinaniuma.
That's I received and the fibroids were paining me.
Then I went to hospital after falling sick.
Nikaenda hospitalini wakati ambao nilikuwa kuwa mgonjwa.
Kwenda hospitali I was 4 months pregnant.
When the hospital, they told me I am 4 months pregnant.
Yaani umeshika mimba unaambiwa uko na fibroids.
You have conceived, they are telling you you have the fibroids.
Nashika mimba, mimi ni mgonjwa nashika mimba sijui.
I am sick, but I have conceived it.
Sasa nikafikiria ni menopause.
So I thought it is just a matter of menopause.
Juu walikuwa wanasema 40 years plus you get menopause.
Because they were saying you get menopause at that age of us.
Then when I went to the doctor, juu I was sickly.
Alafu nilipoenda kwa daktari nikiwa mgonjwa,
Nikaamua, doctor akaniambia that you are pregnant.
the doctor told me that wewe uko na mimba.
Umbeba mimba ya 4 months.
You are pregnant of 4 months pregnancy.
Na vile niko naona you are carrying 3 babies.
And I see you are unabeba watoto watatu kwenye tumbo lako.
Kwa hao watoto watatu wakaonekana, anyway I cried.
The teacher was in, nililia sana.
Then nikatoka kwa kitanda nikarudi.
Alafu I left the bed, then came back.
So miezi ikaenda, but nikaanza discomfort ya uzito.
Months as they go, I started feeling ile kuchoka ya mimba.
Ikakuwa mingi sana. Then when I came back on the 5th month, iko picture yenye mlionyesha hapa.
Alafu nilikuja kwa mwezi,
Nilikuwa na miezi 5.
Ile picha ukiwa hivi.
Yes, I was 5 months pregnant.
the pregnancy photo that you showed here, nilikuwa na mimba ya miezi 5.
Miezi 5. Then I went back to the doctor, akaona mtoto wa 4.
Alafu nikarudi kwa daktari, then he saw the fourth child in the womb.
Lakini akaniambia tuko tunaona tu kichwa, we suspect ni mtoto.
But he told me, I can see only the head, but we suspect this a child.
Then nikasema, oh Mungu wangu, Pastor Ezekiel alisema mzae wa 5 wa 4.
Then I said, oh my God.
I said I want 6.
Pastor Ezekiel said he give birth to 3, 4.
Hata mwingine aonekane.
Ninataka sita. I want others to be seen.
Baadaye nikarudi,
Thereafter I went.
mimba ikaendelea kukua.
Then my pregnancy continued growing.
Then after like kufikisha mwezi wa 8,
Alafu reaching at the month, 8th month,
juu nilikuwa sikai, nilikuwa sitembei
I could not walk, I could not sit down now because of the heaviness of the 4 children in the womb.
juu ya uzito. So I went back to the doctor,
Nikarudia daktari,
wakaniambia I need to rest, hakuna kuamuka.
and then the doctor told her she needs to rest, there's no waking up and moving.
But there was a time niliwachwa nyumbani, sasa nilikuwa peke yangu, then nikaanguka chini juu ya uzito.
Lakini kuna wakati I was left at home, I was alone, then I fell down because of the heaviness of the womb.
Sasa membrane zikaanza kurupture.
And then my memory started being interfered with.
Ikabidi nipeleke hospitali, they operated.
I had to be taken to the hospital, so they did the operation.
Vile walianza kutoa watoto, wakatoa huyu wa kwanza Alpha Meshach, wakatoa huyu wa pili
They started removing the children. They removed the first one, this one, Meshach. And they removed the second one,
Abezekiel.
Ezekiel.
Juu huyu ndio alionekana baadaye, huyu alichukua muda kuonekana.
Because this one was seen later. It took time to
Hata
Anaitwa nani?
be revealed.
kwa tumbo kugeuka kwa tumbo.
He never returned in the
Anaitwa nani?
Abba Ezekiel, nilimpatia Ezekiel because now he just came as a miracle.
womb. He is called by Ezekiel. I gave him Ezekiel because he was a miraculous sign.
Na udogo yake juu kalitoka ni kadogo hivi.
And he's very small like that.
Because of the size nikasema wewe sasa ni Ezekiel wangu.
Kwa sababu ya hiyo ishara, then I said, this is now my Ezekiel.
Nikarudisha Meshach, sijui wako wapi wengine.
And then, I don't know.
Nikarudisha huyu Meshach Azarias.
And then I turned Meshach.
Nikarudisha huyu Abednego Alessandro.
And then Abednego Alcentro.
Ni hao watoto wanne, vijana wanne.
These are 4 sons of hers.
Mimi nashukuru Mungu mwenye ameniosha machozi
I thank God who have wiped my tears.
yenye nimelilia miaka yote juu sikujua kama ni kutembea, pastor nilitembea.
I've cried for him for many years. Pastor, I've gone everywhere.
Kama ni kujaribu kila mahali, I tried.
I've tried everywhere seeking to get a child.
But resting ilikuwa that last hiyo tu na nini nilipa sacrifice nilipeana.
But through that sacrifice of rest, then God gave me the rest.
Na kupitia.
Wajukuu wangu mbarikiwe, muishi miaka mingi, nyota zenu zing'ae kimataifa, mfanyike baraka na hakuna uchawi kwenu, na mama yenu aone furaha ya Mungu maishani mwake milele.
My grandchildren, may you be blessed. May you live many years. You are stars to shine internationally. May you become blessed and no witchcraft to you. And may your mother see the joy of God in his life forever.
Mtampe Yesu makofi mazuri.
May somebody clap for just betterly.